Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikul quddus salam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu subhanahu wa ta'ala wa natubu ilayhi minadh dhunubi wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للآنام. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, alikhwatu fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa maghfira anaendelea kutupa neema zake. Kwa hivyo tunapaswa tuendelee kumshukuru, kwa sababu ametuahidi kwamba mkinishukuru kwa neema nilizokujalieni basi nitakuzidishieni. Na alhamdulillah tuna enjoy na kutamatta bini'ami kathirin min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo fa alaina an nashkura, tusemeni sote alhamdulillah, kwa sababu ametuahidi kwamba la in shakartum la azidannakum. Miongoni mwa neema hizo ni kutuamsha salama leo tukiwa na afya, tukaweza kukusanyika katika nyumba hii miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuendelea na darasa yetu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunaendelea na tafsiri ya surati Tauba, sura ambayo nadhani baadhi ya wanadarasa tumehitilafiana tulipoitafsiri Anfal. Kuna baadhi yetu wanadarasa akasema la, kwa kweli Anfal imejaa mambo mengi sana ambayo yana umuhimu kujifunza katika maisha yetu ya kila siku, na hususan zile aya zilizokuwa zinahusu sana jinsi ambavyo vita vya Badri malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walivyoshiriki, lakini neema ambazo Mwenyezi Mungu aliwajalia Waislamu wakiongozwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo walikuwa wanayahitajia Mwenyezi Mungu amejua waja wangu wanahitajia, na yeye akawapa. Tukumbuke ule usiku wa vita wa kuamkia vita wa Badri, Waislamu walipoharibikiwa, wengi baadhi yao walipata janaba. Basi Mwenyezi Mungu alijua kwamba waja wangu hawa watahitajia maji ya kukoga, hapa tuko jangwani. Lakini bado alijua kwamba kwa kujiandaa na vita hivi watahitajia usingizi, wapate kurelax, wapate kupumzika, ili wakiamka asubuhi ya vita wawe na nishati. Kwa hivyo tunarudi kidogo kwenye Anfal ili tuunganishe na tauba yetu. Kumbuka kule Mwenyezi Mungu alipoambia kwamba idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, kumbukeni Mwenyezi Mungu wenu alipokuleteni usingizi, usingizi wa amani uliotokana na yeye. Wa yunazzilu alaykum minas samai maa, na akakuteremsheni nyinyi kutoka mbinguni maji, kwa maana hiyo ni matar, mvua. Mvua hiyo kazi yake nini? Liyutahhirakum bihi, ili akutoharisheni mpate kukoga mwe wasafi, lakini mtapata nguvu zaidi. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na vile vile ipate kuondosheni na uchafu wa shetani. Waliyarbita ala qulubikum, na ili apate kukuthibitisheni miguu yenu, nyoyo zenu. Lakini kubwa zaidi, wayuthabbita bihi alaqdam, na ili kuthibitisha miguu yenu au nyayo zenu.
Kilichoturudisha huku nini? Kuonyesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alipowapa hivi vyote waja wake wao bila ya kutarajia. Mungu amejua uwanja wa vita ukoje, makafiri wako katika upande gani, mchanga wake ukoje, Waislamu wako upande gani, mchanga wake ukoje. Akawaletea mvua, mvua ile ikasababisha ule udongo au mchanga uliopo upande wa Waislamu ukashikamana. Kwa hivyo Waislamu wakawa na nguvu zaidi, ikaongezeka. Kwa hivyo Surati Tauba nayo tunakuta jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyowapenda waja wake Waislamu, na tulizungumza jinsi ambavyo Surati Tauba ilivyoteremshwa na ujumbe aliopewa Sayyidina Ali bin Abi Talib kwenda kuufikisha kule Yaum al-Hajj al-Akbar, siku kubwa ya Hija, ili kuwapa taarifa pale walohudhuria katika shughuli ile kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wamejitenga na ahadi zote walizokuwa nazo makafiri. Shekhe wetu leo mashallah ameanza kutusomea aya, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidin. Haikuwa kwa mushirikina, isingewezekana na haiwezekani kwamba wawe an ya'muru masajid Allah, wawe ni wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, shahidina ala anfusihim bil kufur, hali ya kuwa ni wenye kuzishuhudisha nafsi zao kwa ukafiri. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema ulaika habitat a'maluhum, hao amali zao matendo yao basi zote zimeharibika. Habitat, zimevurugika, zimepondeka, hamna kitu. Tulisema mfano wa ile aya waqadimna ila ma amilu min amalin, na huko anasema habitat a'maluhum, kule inasema waqadimna ila ma amilu min amalin. Mwenyezi Mungu anasema tutaleta yale waliotanguliza katika amali zao, fajalnaha habaan mansura, fajalnahu habaan mansura, na tutazijalia ziwe mapepe matupu. Sawa na mtu umepanda mpunga unakwenda kuvuna, lakini badala ya kuwemo mchele ukakuta mapepe matupu. Kwa hivyo ndivyo zitakapokuwa amali zao hawa makafiri. Tulisema sababu ya aya hii ni nini? Kwa faida yetu tufanye murajaa, na wengine walikosa jana. Makureshi katika msikiti wa Maka, Baitullahi al-Haram, hata kabla mtume hajapata utume, walikuwa wanahudumia msikiti ule kwa huduma mbalimbali, kusafisha na kuutunza na kadhalika. Lakini bado waliweka desturi ya kuwapa chakula watu waliokuwa wanakuja kwa ajili ya kufanya hizo ibada zao za kishirikina. Wanawapa chakula, wakiwapa maji, wakiita siqaya, kuwapa maji, yani kuonyeshwa maji watu waliokuwa wanakuja kuzuru msikiti wa Makkatul Mukarrama. Sasa ndugu zetu hawa, kwa maana hao Makureshi, tunasema ndugu zetu kwa sababu baadhi yao baadaye walikuja wakasilimu tena wakawa Waislamu wazuri tu. Basi hawa kwa ile kazi walikuwa wanaifanya, kazi ya kuhudumia msikiti, kulisha watu na kunywesha watu, wakajiona kwamba wamefanya kazi kubwa sana, na wakawa wanajiproud sasa kwamba wao ndio wanaoimarisha msikiti ule, kwa hivyo wana fadhila kubwa. Na wakawa wanajitangaza Makureshi kwa makabila mbalimbali ili waonekane kwamba wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo aya hii inakataa kwamba ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, Hawakuwa wale mushirikina kwa kazi walikuwa wanaifanya kwamba ni wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, an ya'muru masajid Allah, hali ya kuwa shahidina ala anfusihim bilkufur, wenye kushuhudia, wenye kuzishuhudiza nafsi zao kwa ukafiri. Maana yake nini? Kwamba walikuwa wana dalili zote za ukafiri, wanafanya matendo yote ya kikafiri, halafu leo wajidai kwamba wanaimarisha msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baitullahil Haram. Hili Mwenyezi Mungu anasema hawakuwa wakiimarisha msikiti kwa waliokuwa wanayafanya, kwa sababu matendo yao kuyaabudu masanamu, matendo yao ya kuwachinda watoto wanawake waliokuwa wanazaliwa wanawazika wakiwa hai, matendo yao ya kukatana udugu, starehe walikuwa wanazifanya, walikuwa na makasino ya wakati huo, kila usiku wanakusanyika, wanawake wanakuja wanacheza uchi, huku mabwana wakubwa wale wanalewa. Haya ni matendo shahidina ala anfusihim bil kufr. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika habitat a'maluhum, hao zimeharibika amali zao, hao matendo yao yote yamevurugika. Wa finnari hum khalidun, na katika moto wa Jahannam itakuwa ndiyo makazi yao ya milele. Sasa baadaye kama vile Mwenyezi Mungu kaulizwa, sasa ikiwa hawa walivyokuwa wanafanya hawapati kitu, sasa wepi hasa ambao wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa Mwenyezi Mungu anataja sifa za hao ambao ni kweli wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu tufanye comparison, tulinganishe hawa wenye sifa hizi wanalingana na wale wenye sifa zile. Kwa hivyo yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema sasa, anataja sifa, innama ya'muru masajid Allahi man amana billah. Kwanza kabisa uwe na imani na Mwenyezi Mungu. Man amana billahi, yani yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hawa makureshi, hawa makafiri mushirikina walikuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu? Jawabu la. Kwa hivyo ndio maana walikataliwa kwamba hawawezi kuwa na sifa ya kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo man amana billahi wal yaumil akhir, na wenye kuamini siku ya mwisho. Hawa hawakuwa wakiamini siku ya mwisho, wanajua maisha haya yatakwenda, atakayekufa basi ndo kafa. Kwa hivyo wal yaumil akhir wa aqama salata, hawa walikuwa wanasimamisha sala, hawasimamishi sala. Wa ata zakata, na wenye kutoa zaka, hawa walikuwa hawatoi zaka. Lakini kubwa zaidi, walam yakhsha illa Allah, na wakawa hawamwogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika nyuma tulipotoka, hasa zaidi katika Anfal, tumeona jinsi ambavyo hawa mushirikina wao walikuwa wanaogopa zaidi hiyo miungu yao, Lata, Manata na Uza. Walikuwa na waogopa hawa, hawamwogopi huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni Ahadun Samad. Tulitoa mfano kisa cha yule sahaba wetu Amr bin al-Jamuh kabla hajasilimu radhiallahu ta'ala anhu, yule ambaye nakukumbusheni, ambaye alikuwa na sanamu lake akaliita Manata, sanamu ambalo alikuwa ndiyo Mungu wake. Kwa hivyo hakuwa akimwogopa Mungu wa Muhammadun ambaye alikuwa anaambiwa huyu ndiyo Mungu wa haki. Hoja zao, anaabudu rabban la narahu, tutamwabudu mwenye Mola huyo ambaye hatumuoni. Sisi tunamwabudu Manata na Lata na Uza, hawa kwa sababu tunawaona. Kwa hivyo Amr bin al-Jamuh radhiyallahu ta'ala anhu alipitia katika hatua hiyo, alikuwa na sanamu lake huyu bwana, na sio yeye tu, karibu Makureshi wote walimshirikini. Huyu bwana akitoka ndani ya nyumba yake Lazima alipitie sanamu lake, aliambie ninakwenda wapi na kufanya nini. Na kabla ya hapo analitia manukato, analisafisha kama lina mavumbi, analitukuza, analisujudia, ndio atoke. Akirudi lazima apite kwanza alisalimie. Kumbe Madina ilikwisha ingia nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko Maka, alituma wale mabalozi wawili, Musa bin Umair na nani? Na nani, nauliza darasa. Wawili walitoa, hawa ndio waliotangulia kuingia Madina kabla ya masahaba wote, walitangulia wao. Na kusaidieni sahaba kipofu Abdullahi ibn Ummu Maktum. Kwa hivyo wakati huyu bwana analitukuza sanamu lake, Musa bin Umair tayari amekuwa amefanya kazi kubwa ya kuingia katika imani za watu wa Madina, wanawafundisha dini ya Kiislamu. Kwa hivyo Uislamu ukaanza kuenea Madina kwa kazi kubwa iliyofanywa na Abdullah bin Umm Maktum pamoja na Mus'ab bin Umair radhiyallahu ta'ala anhuma. Angalia huyu bwana Charles kamcheza Amr bin Jamuh kwamba hawa wasije waka penetrate wakaingia katika nyumba yangu. Kumbe wanawe Muadh, Muawidh na Khallad na rafiki yao Muadh bin Jabal, kumbe tayari washakutana na Musa bin Umair na nuru ya Uislamu ishaingia katika nyoyo zao. Tunaelewana jamani? Kilichotupeleka huko mnakijua kwamba watu hawa walikuwa wanawaogopa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siku moja huyu bwana akamwita mkewe, mama fulani, we mama yake we, mimi nina hofu hawa wanao hawa wasijakakutana na huyu mtu alitoka Maka huyu, asijakawaambukiza maradhi haya, mama kufundisha fundisha, sijui kuna Mungu mmoja, sijui kuna nini, wanao wadhibiti wasije wakakutana na mtu huyu. Mama mtu alikuwa ni psychologist, anajua na yeye naye kisha slim. Akaambia, lakini mwanao huyu Muawidh nimemsikia kwamba kishakutana naye na kwamba anafundisha mambo mazuri. Yule bwana akastuka, kakutana naye, mimi sina habari. Ambia nimesikia namna hiyo, hebu mwite. Alipokuja, wewe nakusikia ushakutana na huyu mtu aliyotoka Maka huko nani? Akamwambia, siku moja nimekuta kwenye jalsa yao na mimi nimekaa nimesikiliza. Hayo umepata nini? Faida gani? Anakufundisheni huyo kuacha miungu yetu, tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Akaambia mimi nimeona anafundisha vizuri. Umesikia nini? Akamsomea Suratul Fatiha. Basi yule bwana nuru ya Uislamu ikaanza kuingia kuanzia hapo. Akamuuliza, akullun kalamuhu mithlu hadha? Je, maneno yake yote, mafundisho yake yote ni kama hichi ulichokisoma? Yule mtoto akajibu, bal atyabu min dhalika, bali ni matamu zaidi kuliko haya. Dah, yule bwana akasema, pamoja na hayo jiepushe naye. Wale watoto wakaona vipi tumtoe baba katika ibada hii? Ndio yule bwana watoto wakakubaliana. Usiku siku moja akalichukua sanamu lake akalitia kwenye shimo. Kisa mnakikumbuka nadhani. Baba kuamka, sanamu halipo, akalitafuta. Najua watu hawakupendi wewe Mungu wangu, akalisafisha akaliweka. Siku ya pili tena na siku ya tatu tena. Nuru ya Uislamu ikaanza kumwingia Amr bin al-Jamuh radhiyallahu ta'ala anhu. Mpaka siku hiyo sasa anaambia, sikiliza Manata, mimi nimeshajitahidi kukulinda we, nimeshindwa. Sasa leo upanga huu hapa naufunga hapa hapa karibu yako, atakayekuja pambana naye, kama sivyo mimi nimeshindwa kukulinda. Wale watoto wakaja pamoja na upanga na mzoga wa mbwa, wakamfunga nao wakalitia tena shimoni. Yule bwana kuamka anakuta sanamu lile halipo, analichungulia analikuta shimoni kule limekaa na mzoga wa mbwa. Akasema, sasa nimeamini kwamba wewe si lolote si chochote, bye bye, mimi na wewe mbali mbali. Akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Tena huyu mtu alikuwa ni mwenye ulemavu wa miguu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza watu waende vitani, na yeye akatamani kwenda vitani. Wanawe anamwambia, wewe una ulemavu usende. Akaambia, mimi nataka kwenda. Mtume akasema, dauhu, mwacheni, laalla Allahu yarzuquhu shahada, huenda Mwenyezi Mungu akamruzuku kufa shahidi.
Na kweli yule bwana akenda, hakurudi tena. Kwa hivyo ashahidi kwamba wenye kuimarisha kikweli misikiti, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Wenye sifa hizo faulaika, inasema je, faulaika faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, basi huenda hao, faasa ulaika, basi huenda hao an yakunu minal muhtadin, wakawa ni katika wale ambao wameongoka. Ajaaltum siqayat alhaj wa imarata almasjid wa imarata almasajid kaman amana billahi wal yawmil akhir. Aya hii inaendelea kuwasuta wale waliojidai kwamba wao walikuwa wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Aj'altum siqayata alhaji wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah. Hivyo nyinyi mnadhania, mnajaalia, mnafanya kwamba lile tendo la siqayat alhaj, kuwanyesha watu maji wakati wa hija au umra alipokuwa anakuja, mnadhania nyinyi aj'altum siqayat alhaj wa imarata almasajid, na uko kuimarisha kwenu hu msikiti kama mlivyokuwa mnasema, kaman amana billahi wal yawmil akhir, kweli atabeba sifa sawa na yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akatoa jawabu, la yastawuna inda Allah, hawa hawawezi kulingana hata kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu si mwenye kuwaongoza kaumu ya waliopotea. Bado Mwenyezi Mungu anawapa somo ili wapate kulinganishwa. Enyi Makureshi, enyi mushrikini, je, alladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim, hawa ni a'dhamu darajatan inda Allah wa ulaika humu alfaizun. Hapa Mwenyezi Mungu amemaliza sasa, anawapa daraja halisi ya wale ambao wamehama na wakapigania kwa mali zao na kadhalika. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti ya nyinyi na hawa alladhina amanu, wale waliohama wale. Ukiambia hebu nitajie wawili watatu waliohama, tukiwaacha akina Abu Bakar na Umar na Uthmani na Ali radhiallahu ta'ala anhum na wengineo, tumewataja watu wengi hapa, akina Saad bin Abi Waqas, akina Ummu Salama, Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Huyu katajwa specific kipekee kwa sababu ni sahaba pekee aliyehama mchana. Ndio maana ikaonekana kwamba ile hijra si kazi ndogo. Makureshi walikuwa wametawanyika jangwani, wanatafuta kila pembe ili kutafuta nani anahama. Ndio maana muhajirina wakawa na daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliohama kwa ajili ya kuitetea dini yao. Basi wengi walihama usiku usiku, tena watu hawachukui mizigo, mali zao zote wameziacha Maka. Tulimzungumza Abdullah bin Jahshi ambaye nyumba yake ilikuwa nzuri, ameacha mali, alikuwa ni businessman huyu, lakini kaondoka yeye tu. Akina Utba bin Rabia na akina Walid bin Utba, akina Shaiba na wengineo wakaingia kwenye nyumba yake walipojua kwamba huyu kahama, wakavunja milango, wakavunja madirisha, wakachukua mali yake. Habari zikaja zikamfikia Abdullah bin Jahsh wakati kishafika Madina, yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa bwana, nyumba yako imeingiliwa. Basi bin Jahshi radhiyallahu ta'ala anhu akahuzunika sana, ndipo alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa ile habari.
Mtume akamuuliza, je, ala tarda an yakuna laka baitan fil janna, wewe huridhii ukawa na nyumba peponi ambayo itakuwa ni nyumba nzuri ya kisasa zaidi pengine kuliko nyumba yako ile iliyoharibiwa? Akasema bala ya Rasulullah, bila shaka nitapenda. Akamwambia basi tayari una nyumba peponi wewe kwa ajili yako. Tumeelewana jamani? Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, siku alipohama alihama mchana, tena akachukua baadhi ya watu, anasema hawa wapo kwenye himaya yangu, ndahama nao, wale watu dhalili, wale wanyonge wanyonge ambao wasingehama hata kidogo, wasingeweza kuhama. Anaambia hawa mimi naondoka nao Makureshi. Sasa mwenye kutaka amwache mkewe mjane kizuka, basi anifuate. Na hakuna ambaye alimfuata. Mnakumbuka Ummu Salama kuhama kwake alipokuwa yeye na mumewe Abu Salama walipokuwa anaondoka njiani, wakakutana na familia ya Ummu Salama, wakavutana mpaka mtoto Salama akakwanyuka mkono. Yote kuonyesha kwamba hijra haikuwa jambo dogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema allazina amanu wahajaru, wale walioamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, wahajaru, na wakahama kutoka Maka kuhamia Madina kwa ajili ya dini yao. Lakini vile vile walipofika Madina si kama walijipweteka tu, wajahadu fi sabilillahi, na wakawa wanapigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, biamwalihim wa anfusihim. Kulikuwa na watu wana sifa zote mbili hizo, wamepigana kwa mali zao na kwa nafsi zao. Tuliona miongoni mwa waliopigana kwa mali zao Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa ni miongoni mwa wale waliothibitisha wamepigana jihadi kwa mali zao, wamepeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitoa mwito, jamani, twendeni jihadi fi sabilillah, basi hawa walikuwa ni wa mbele kutoa fi sabilillah. Tunakumbushana ambapo mpaka Sayyidina Umar bin Khattab na yeye ni katika hao, mpaka siku moja akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, innani la ara Abdurrahman bin Auf illa kad irtakaba al-ma'siya, sioni ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu Abdurrahman bin Auf ameingia kwenye makosa, kwenye madhambi. Fasalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza limadha, amefanya nini? Kwa nini kaingia kwenye maasi? Anasema faqad tasaddaqa bi jami'i malihi wa lam yatruk li ahlihi shay'a, ametoa sadaka mali yake yote na hakuacha kwa ahli zake chochote kile. Tunazungumza hiki, tunasisitiza tuone kwamba jihadi halikuwa jambo dogo. Mnakumbuka jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Abdurrahman bin Auf, ya Abdurrahman bin Auf, faqad tasaddaqta bi jami'i malik, umetasaddaki mali yako yote. Madha tarakta li ahlika, umeacha nini wewe kwa ajili ya ahlu zako? Faajabahu, akamjibu faqad taraktu lahum atyaba wa akthara mimma tasaddaqtu au mimma anfaqtu, nimewaachia wao atyaba, kizuri zaidi, wa akthara, na kingi zaidi, mimma anfaqtu, kuliko kile nilichokitoa. Shabash. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, ehe, ni kipi hicho kingi na kizuri? Anasema ma ahada Allahu wa rasuluhu min arrizqi, mpaka mwisho, yale ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameahidi kwamba atatoa riziki, atatoa maisha bora na huko utapata pepo inshallah. Mtume anamwambia nenda zako, nimeridhika. Kwa hivyo alladhina amanu wahajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sawa sawa, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli na wakapigana jihadi na vile vile wajahadu fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na kwa nafsi zao. Hao watu ni tofauti kabisa na nyie mnojidai kwamba eti mnaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Hawa wenye sifa hizo ni a'dhamu darajatan inda Allah, a'dhamu daraja, first class. Tafsiri nzuri zaidi. Hawa bwana sio deki huko, hawa ni a'dhamu darajatan inda Allah, watakuwa na daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba watakuwa sawa na hawa wengine hawa. Tena bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa sifa nyingine, wa ulaika humu alfaizun, hawa ndio ambao wamefuzu, hawa ndio ambao wamefanikiwa, hawa ndio ambao wamefuzu mtihani waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, nini malipo yao? Mwenyezi Mungu anajibu swala hilo, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim. Malipo yao hayo. Angalia neno tabshir, yubashiruhum. Tulizungumza katika aya zilizopita nyuma kwamba makafiri hawa mushirikina, kuna aya kule nasema Mwenyezi Mungu yubashiruhum biadhabin alim, nakumbuka hiyo. Na wakati tabshir au bishara mara nyingi inakuwa ni kwa mtu ambaye anatarajia mema, lakini kule wale wamebashiriwa habari mbaya, yubashiruhum rabbuhum biadhabin alim. Kwa hivyo kwenye aya hii tumekuta mfano sahihi wa neno bishara linapokuja kwamba inakuja kwa kubashiri mambo mazuri. Kwa hivyo watu hao yubashiruhum rabbuhum, anawabashiria Mola wao. Yubashiruhum rabbuhum nini? Birahmatin minhu wa rizwani, niacheni. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa rizwani, Mwenyezi Mungu anawabashiria watu hao birahmatin minhu, rehma zitokazo kwake yeye, birahmatin minhu wa rizwani, na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi, wa jannatin naim, na mabustani ya peponi, wa jannatin lahum fiha naimun muqim. Kwa hivyo wamebashiriwa rehma za Mwenyezi Mungu na radhi zake, wa jannatin, na mabustani ya peponi, lahum fiha naimun muqim, wao watakuwa huko peponi na neema ambazo zenye kudumu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao inshallah. Hao ndio ambao wale watu wa lahum a'dhamu darajatan inda Allah wa ulaika humu alfaizun. Je, huko watatoka huko katika jannatun lahum fiha naimun muqim, watatoka? Mwenyezi Mungu anasema kwamba khalidina fiha abada, wakae humo daima milele. Khalidina fiha abada, wakae humo daima milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim, hakika Mwenyezi Mungu ana kwa hao waja wake hao atakuwa na malipo makubwa sana. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejua kwamba katika yale maisha ambapo Waislamu wapo katika ardhi ya Maka na wapo mushirikina katika ardhi ya Maka, lakini pengine huku upande wa Waislamu kuna baba lakini mwanawe yuko huku, pengine huku yuko mtoto lakini babake kafiri na kadhalika. Basi bado Mwenyezi Mungu alikuwa anahimiza kwamba tuwapende wale ambao wameufuata Uislamu na wala tusiwafanye au watu wasiwafanye baba zao, ndugu zao, jamaa zao, hata kama hawa ni ndugu, lakini madam hawakufuata Uislamu, basi hao tusiwafanye kwamba ni vipenzi vao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliyaa in istahabbu al-kufra ala al-iman, enyi mlioamini, msiwafanye baba zenu wa ikhwanakum, na ndugu zenu hao mkawafanya auliyaa, kwamba hawa ni wapenzi wenu, Washikaji wenu, inistahabu al-kufra ala al-iman, pale wanapochagua ukafiri badala ya imani. Naam, na tuliona practical jinsi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoipractice aya hii, kwamba baba zao na ndugu zao wengine madam wako kwenye ukafiri, basi hao hakuna mahusiano, na mtu yuko tayari kupambana na mushriki na babake au ndugu yake, hali ya madam atakuwa amechagua ukafiri kuliko Islamu. Ukiulizwa taja mfano mmoja, tukumbushane sahaba wetu Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu, katika vile vita vya Badri ambapo babake alikuwa ni kafiri, istahabba al-kufr ala al-iman, babake Abu Ubaida radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa kwenye vita vile vya Badri, huyu baba mtu huyu akaona nitajisikia mwenye raha mimi kama nitamua mwanangu ambaye yuko kwenye dini ya Muhammad kwa mkono wangu. Kwa hivyo yule baba mtu akawa anamwinda Abu Ubaida kwenye vita vya Badri. Abu Ubaida akipita hivi anakutana naye, yuko mbele yake, lakini kajiziba, hamjui huyu ni nani. Akipita huku anakutana naye tena, mwisho akamjua kwamba huyu ni babangu ambaye istahabba al-kufr ala al-iman, amechagua ukafiri badala ya iman. Basi Abu Ubaida akajipanga, fadharabahu darban shadida ala rasi, akampiga pigo moja zuri sana kichwani, akamkata kichwa. Na zikateremka aya kumsapoti Abu Ubaida bin Jarrah kwa tendo lake lile ambalo amelifanya. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu, mpaka mwisho aya. Aya hii itafanana na aya hii kwamba huwezi ukawakuta watu, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, yuwaduna, wakawapenda na kuwatukuza, man hada Allah wa rasula, wale ambao wanafanya uadui kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo aya hii inakazia kwamba kumbukeni nyinyi, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliyaa in istahabbu al-kufra ala al-iman, kama kweli mmeamini basi msiwafanye baba zenu na ndugu zenu hao mkawafanya ndio vipenzi vyenu, iwapo watachagua ukafiri badala ya Uislamu. Waman yatawallahum minkum fa ulaika humu adh-dhalimun. Waman yatawallahum, sasa na yeyote ambaye atawafanya marafiki miongoni mwenu, yule ambaye atawallahum, atawapa ukaribu na urafiki miongoni mwenu, minkum, basi faulaika humudh dhalimun, hao ni madhalimu wa kweli. Mwenyezi Mungu amekataza kuwafanya wandugu. Kwa hivyo atakayewafanya wadugu, atakayewafanya ndugu, atakayewafanya marafiki, atakayewapa kipaumbele, waman yatawallahum, atakayewapa kipaumbele, basi minkum, miongoni mwenu, faulaika humudh dhalimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anajua kwamba kuna mambo Waislamu pamoja na Uislamu wao bado vinawashughulisha. Mara nyingine wanashindwa kukamilisha mambo ya dini kutokana na mambo hayo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ameorodhesha mambo hayo, anaambia sikilizeni Waislamu. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema kuwaambia hao masahaba zako na watu wako, in kana abaukum, itakapokuwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto zenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali hizo ambazo mmezichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na hizo biashara ambazo mnaogopa kwamba zitakuja kuharibika, wa masakinu tardhaunaha, na hayo majumba ambayo mnayapenda yanakuridhisheni. Basi ikiwa hivyo vyote tulivyovitaja, ahabbu ilaikum min Allahi, basi ikiwa hivyo vitakuwa kwenu nyinyi ni bora zaidi, mnapenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, wa jihadun fi sabilihi, na kwamba ni bora zaidi kuliko jihadi kwa njia yake Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema fatarabbasu, fatarabbasu, subirini kidogo, fatarabbasu hatta yati Allahu biamri, subirini mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake. Fatarabbasu hatta yati Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Nadhani aya iko wazi. Mbona hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejua kwamba vitu hivi ni vyenye kuwashughulisha sana, na ndio maana kule innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Lakini vile vile biashara ilikuwa mtihani, majumba. Tumeona jinsi ambavyo Abdullah bin Jahshi amehama yeye kwa kuwa imani yake ni kamili, ameacha nyumba, na hapa tunaambiwa wa masakinu tardhauna, si ndio? Nyumba zimetajwa vile vile kwamba ni katika mitihani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie masahaba zake, in kana abaukum, itakapokuwa baba zenu, na mfano wa kwamba baba kasilimu mtoto hajasilimu ni mfano wa Abu Ubaida bin Jarrah. In kana abaukum wa abnaukum, na watoto wenu. Ilifika pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kaslimu, Sayyidina Ali bin Abi Talib kaslimu, lakini ndugu yao Aqil bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, ndugu yake baba mmoja mmoja na Sayyidina Ali, huyu alikuwa hajaslimu. Tumeelewana? Hata katika vita vya Badri Aqil ametekwa, yuko upande wa mushrikini. Tumeelewana? Na ami yake Mtume Bwana Abbas bin Abdul Muttalib yuko kule, naye alikuwa hajasilimu bado. Na ndio maana Sayyidina Umar bin Khattab alitoa rai, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa hakuna kuachia hawa, sijui wasomeshe someshe, tuchukue vikomboleo kwa vikomboleo compensation, hawa tuwaueni tu. Akaambia, ya Rasulullah, mpe upanga, mwambie Hamza amkate kichwa kaka yake kule yule Abbas bin Abdul Muttalib, mwambie Sayyidina Ali bin Abi Talib amkate kichwa ndugu yake kule Aqil bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo kuonyesha kwamba udugu wa kidini ni mkubwa zaidi kuliko udugu mwingine wowote ule. Kwa hivyo waambie hao, in kana abaukum au abnaukum, ikiwa baba zenu na watoto zenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu kama ilivyokuwa Aqil na Sayyidina Ali bin Abi Talib, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na hiyo mali ambayo mmeichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na hiyo biashara ambayo mnaogopa eti pengine itakuja kuharibika, wa masakinu tardhaunaha, na hayo majumba yenu ambayo mnayapenda kikweli kweli, yatakapokuwa hayo yote tuliyotaja ni ahabu ilaikum min Allahi wa rasulihi, yatakapokuwa hayo yanapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake, fi sabilihi rasuli wa jihadin fi sabilihi, na vile vile ikawa ni bora kuliko jihadi kuliko katika njia yake, basi fatarabbasu, ngojeni, subirini, Hatta yati Allahu biamrihi, mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapoleta jambo lake au amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongoi kaumu ya wale mafasiki, kwa maana ya watu waovu. Nadhani tumefika mbali kuhusiana na mambo ya jihadi fi sabilillah. Hapa leo tunaingia, tushafika mali laqad nasarakum, si ndio? Tunaingia kwenye vita vingine, sawa sawa. Katika Surat Al-Anfal tulizungumza vita vya Badri kwamba wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakini wabni sabil. Hapa ilitajwa juu ya namna ya ugawaji wa ngawira ile. Katika vita vya Badri, vile vita vikaitwa yaumal taqal jam'an, yaumal furqani, yaumal taqal jam'an. Hivi vilikuwa ni vita vya Badri, siku iliyopambanua baina ya haki na batili, siku iliyopokutana majeshi mawili. Sasa katika aya hii leo tunapelekwa kwenye vita vingine, vita vya Hunain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na angalieni ile al-alaqa baina al-aya walladhi ba'dahu, mahusiano ya aya zilomalizika na aya hii, kwamba Mwenyezi Mungu hapendi kaumu ya mafasik. Kumbuka aya hapa nyuma hapa, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anasema ikiwa baba zenu, watoto wenu, siji ndugu zenu, hao ni bora kuliko Mwenyezi Mungu na jihadi fi sabilillah, basi subirini, Mungu ataleta amri yake. Mwenyezi Mungu hawapendi wale mafasik. Sasa Mungu anawakumbusha Waislamu yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafanzia. Miongoni mwa hayo, laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira, laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira wa yawma hunainin idh a'jabatukum kathratukum falam tughni ankum fiyatukum shay'a wallahu maalim wallahu
وضاقت عليكم الأرض وضاقت
wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Tumeelewana eh? Tuitafsiri aya baadaye tuchungulie kwenye vita vya Hunain. Anaambiwa ya Rasulullah, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, ewe mtume, laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira, hakika amekupeni ushindi Mwenyezi Mungu, amekunusuruni Mwenyezi Mungu. Laqad nasarakumullahu, wapi? Fi mawatini kathira, katika maeneo mengi, katika vita vingi Mwenyezi Mungu amekunusuruni. Badri, mkateleza kwenye Uhud, lakini mkapigana kwenye Khandak na vita vingine vidogo vidogo, mote humo Mwenyezi Mungu amekunusuruni. Laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira. Lakini mfano mzuri Mungu anasema wa yauma Hunainin, na ile siku ya vita vya Hunain, idh a'jabatukum kathratukum, siku ambayo vilikupeni kichwa wingi wenu, vilikupumbazeni wingi wenu, ili kustajabisheni. Tutakuja kuona wingi gani na vipi walipanda kichwa. Idh a'jabatukum kathratukum, lakini falam tughni ankum fiyatukum shay'a, haikukusaidieni chochote wingi wenu. Wingi wenu siku hiyo haukukusaidieni kitu. Wadhaqat alaykumul ardu bima rahabat, ardhi ikawa ndogo pamoja na kwamba ardhi ilikuwa pana. Wadhaqat alaykumul ardu bima rahabat, mwisho
ثم وليتم.
thumma wallaitum mudbirin.
Kisha mkageuka mkaacha migongo nyuma mkakimbia. Jamani, tuko pamoja? Aya hii inatukumbusha juu ya vita vya Hunain. Na vita hivi kama ilivyokuwa Badri, Mwenyezi Mungu aliwanusuru Waislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake. Hunain ni mji ambao upo kusini mashariki ya Maka. Maka hii kusini mashariki kuna mji wa Hunain. Karibu na mji wa Hunain palikuwepo na mji wa Taif. Miji hiyo mpaka leo ipo. Mushirikin walipoona mwaka wa 8 Hijiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaiteka Maka, tumeelewana jamani? Basi hawa watu wa miji hii wakaingiwa na hofu sasa kwamba iwapo Mtume ameshaiteka Maka, sasa atakuja kutuvamia sisi. Tuko pamoja jamani? Mji wa Taif, huu mji kulikuwa na kabila moja la Banu Thaqif. Banu Thaqif. Na nikukumbusheni tu kwamba shekhe mkubwa wa mji huu wa Taif alikuwa ni bwana mmoja alikiitwa Kinana bin Abdu Yalil. Kinana bin Abdu Yalil, yeye ndio alikuwa chifu. Na bwana huyu Kinana bin Abdu Yalil, ile siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati bado yuko Maka anaadhibiwa, anateswa, alipotoka kwenda kujaribu kuhubiri dini Taif akiwa na sahaba wake yule Zaidi. Mmesoma nyie katika history kwamba alipofika kule Mtume alipigwa mawe yeye na sahaba wake. Aliongoza hayo ni huyu Kinana bin Abdu Yalil. Na kukumbusheni, alipigwa Mtume akavuja damu mwili mzima, mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu wakamtaka ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, mpaka Jibril alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola wako anakukhiarisha, je, awaamrishe malaika wa milima wa majabali akifudikize kijiji hiki? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bali namwomba Mwenyezi Mungu atoe vijana kwenye migongo yao watakaoipigania dini hii kama wanavyoipinga. Tumeelewana eh? Na miongoni mwa hao, Allahu aalam, inasemekana Khalid bin Walid katokea humo. Kwa hivyo Kinana bin Abdul Yalil huyu ndio alikuwa kiongozi wa Banu Thaqif. Na kulikuwa na kabila jingine Banu Hawazin. Hawa kiongozi wao alikuwa ni Malik bin Auf. Kwa hivyo huyu Kinana huyu, kwa hofu yake, kwa matendo waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfuata mwenzie Malik bin Auf wa kabila la Banu Hawazin. Bwana we, tujiandae, Muhammad sasa ataelekea huku, wakati huo Maka imeshatekwa. Kwa hivyo tushirikiane, tukaanze kumpiga yeye kabla hajatupiga sisi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka majasusi wake watatu ili kwenda kuchunguza kama hawa watu wanajiandaa kwa shari. Na kweli huku Banu Hawazin walitoa watu 30,000. Ujue kama ilikuwa jeshi kubwa sana. Lakini miongoni mwao, kwa sababu hawa Banu Hawazin hawa watu wa Malik bin Auf walikuwa ni watu wa majangwani, mabedui, ni watu wenye kuhamahama, wakiingia pahala na mifugo yao, wake zao, watoto zao, malisho pale akimalizika wanahamia pahala pengine. Hawa walikuwa ni nomads. Tumeelewana eh? Ama hawa Banu Thaqif, watu wa Taif, hawa walikuwa ni mabon town, watu wa mjini.
Kwa hivyo Auf bin Malik huyu wa Hawazin wa Mabedui, ili wapate muungano uliokuwa madhubuti, wakamwambia huyu Kinana bin Abd Yalil, kama unataka tuungane na sisi, basi tukikusanyika na nyinyi mje na wake zenu na watoto wenu na mali zenu, ili asije kakimbia mtu. Tumeelewana jamani? Tunazungumza vita vya Hunain. Kwa hivyo makabila mawili haya yakakubaliana na wakaungana kweli, kabila la Hawazin na kabila la Thaqif. Hawazin chini ya Malik bin Auf na Thaqifu chini ya Kinana bin Abd Yalil. Maamuzi haraka haraka, wakaona watangulie wao kwenye mji wa Hunain ili wamsubiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake. Sasa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku hiyo lilikuwa ni jeshi kubwa ambalo halijawahi kuonekana. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema iz a'jabatukum kathratukum, pale ambapo wingi wenu ukakupumbazeni, umekustajabisheni, mkajiona kwamba sisi leo tuko wengi, kwa hivyo tutawapiga. Tunaelewana jamani? Hebu breakdown ya jeshi lilikuwaje? Mchanganuo jeshi la Mtume lilikuwaje? Kwanza Mtume alikuwa na jeshi lile la watu 10,000 aliyokuja kuiteka Maka. Katika 10 hawa hisabu 700 walikuwa ni muhajirin. Tuko pamoja? 4,000 ansar. Picha shakuja hiyo. Kwa hivyo wangapi hao? Jamani tuwe pamoja. Wangapi hao? 4,700. 700 muhajirin na 4,000 ansar. Wakati huo Mtume anatoka zake Madina kuja kuiteka Maka. Kwa hivyo wakatokea makabila mengine ya Waarabu 5,300 wakaungana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jumla wangapi hao? Tuko pamoja? Kwa hivyo hili jeshi la watu 10,000 ndilo lililotoka kuja kuiteka Maka. Lakini leo sasa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiandaa kwenda kuipiga Hunain, wakaongezeka wale Makureshi wale wa Maka. Maka sishatekwa. Sasa katika nao walipoona kwamba anakwenda kuipiga Hunain, yale makabila mawili yale ya Hawazin pamoja na Thaqifu, tumeelewana? Basi Makureshi wakatoa vile vile watu 2,000. Tumeelewana? Kwa hivyo jumla wangapi? 12,000. Tuko pamoja? Lakini hawa 2,000 hawa kutoka jeshi la Makureshi, kwa sababu Maka ilipotekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 Hijiria. Tumeelewana eh? Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kwenye vita vya Hunain ni mwaka huu wa 8. Tumeelewana eh? Mfunguo mosi. Inasemekana alitoka zake Maka kwenda kuipiga Hunain, ilikuwa ni mwezi 10 mfunguo mosi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo utakuta hata kupumzika hawajapumzika. Na hii ni challenge kwetu sisi, kwetu ni changamoto hii, kwa sababu jihadi si kitu cha mchezo. Hata wale majeruhi wengine waliopigwa vitani huku hawajapona. Kwa hivyo anakwenda kuipiga Hunain sasa. Hata hawa wengi walioingia kwenye jeshi la Mtume watu 2,000 wengine hawajasilimu vizuri, imani haijawa madhubuti. Na ndio maana baadhi ya vitabu vya tarehe vinasema wengi katika hawa 2,000 wamejiunga kwenye jeshi hili la Mtume wakiwa na nia tofauti. Wengine wametoka wanajua tunakwenda huko, tutakwenda kupata ngawira, Muhammad hashindwi. Tumeelewana eh? Lakini wengine wametoka wanasema tukipata nafasi tulisambaratishe jeshi la Muhammad.
Tumeelewana? Lakini kuna wengine walikwenda na nia mbaya kabisa kwamba tukipata nafasi tummalize Muhammad. Katika hawa watu 2000. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo utakuta mtume amekwenda kule tayari ana watu ambao imani zao, lakini mtume anajua, Mwenyezi Mungu anamjulisha. Kwa hivyo lile jeshi la makafiri walipoingia kwenye maeneo ya Hunain, ambapo ndio pahala vita vitapiganwa, pale pana milima, baina ya mlima na mlima pana njia inaitwa path au pass. Tumeelewana eh? Wale walikuwa wanajua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake lazima watapita kwenye njia hii. Tumeelewana eh? Kwa hivyo usiku usiku wale wakaingia pale wakajipanga. Kabila hili la Mabedui hawa Banu Hawazin walikuwa wataalamu kwa mishare, wana shabaha kweli. Kwa hivyo wengi wakapanda juu ya mlima wanangojea wale watakapopita kwenye ile njia. Tumeelewana jamani? Tujalie sijui tufanye mfano gani? Huku mlima huku mlima, pana pasi watu wanapita hapa ili utokezee upande wa pili. Kwa hivyo wale warusha mishare wamejipanga juu na wengine wako maeneo ya chini, wale wenye mikuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuona kwamba vita hivi majasusi wale walipokuja wamempa habari zote zile, ikabidi silaha alizokuwa nazo ni chache, ikabidi aazime baadhi ya silaha. Kwa hivyo kuna baadhi ya makafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaazima baadhi ya mikuki pamoja na nguo za chuma na kadhalika. Miongoni waliokwenda kuazima alikuwa ni Safwan bin Umayya, kafiri huyu. Katika wale Mtume alipokuwa anawahutubia siku ile akatokezea Abdullah bin Ummu Maktum kwenye kateremsho Abasa. Tumeelewana eh? Safwan bin Umayya alikuwepo. Nikukumbushe tena, Safwan bin Umayya huyu ni yupi? Huyu ndo yule ambaye baada ya Waislamu kushinda kwenye vita vya Badri, huyu Safwan bin Umayya waliporudi zao Maka, ndio akakaa pale kwenye Alkaaba analia, anasikitika kwa nini wameshindwa vita hivi. Akaja rafiki yake Umair bin Wahab, wakajadiliana kwamba Muhammad kwa nini katushinda. Lakini huyu Umair bin Wahab alikuwa na hasira zaidi kwa sababu mwanawe Wahab bin Umair alikuwa mikononi kwa Mtume kama ni mateka wa vita wa Badri. Kwa hivyo Safwan bin Umayya akamwambia, nenda Madina, mimi nachukua dhamana watoto wako, familia yako, madeni yako, mimi ndo nitakaye kwa dhamana. Umeelewa sasa eh? Kwa hivyo Safwan bin Umayya lakini bado hajasilimu, lakini Mtume akenda kuazima silaha na akampa, kwa sababu watu wote walikuwa na hasira na yale makabila mawili yale, Banu Hawazin na Thaqif. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Naam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka yeye na watu wake. Alipofika maeneo ya Hunain, wameingia pale alfajiri, kiza. Tumeelewana eh? Kuna mwanajeshi hapa mstaafu? Najua wewe captain na wewe ndiye mwanajeshi. Katika mbinu za kivita kuna kitu ambush. Ambush kiufundi hasa ikipangwa ni kuwaachia watu wajae kwenye eneo. Kwa mfano kwenye daraja, mnawaachia wale wameingia kwenye mwanzo wa daraja, lakini kabla hawajafika mwisho wa daraja wamejaa tele, pale ndio inafanyika ambush. Wanapigwa mbele, wanapigwa nyuma, wanapigwa pembeni, wanapigwa pembeni, ile ndo ambush. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Waislamu walifanyiwa ambush walipoingia kwenye ile pasi ile alfajiri, kiza, hawaoni, kumbe watu wako juu ya mlima pande zote mbili, huku na huku. Sasa huku wameshaingia, lakini huku hawajatoka. Kikaanza kivangaito.
Fire. Basi naam, Waislamu kwa kweli walipigwa. Waislamu kwa kweli walipigwa, hawajui wakimbilie wapi. Toka juu wanapigwa, huku jamaa wameingia wanaiteki, na kule mbele wanaiteki, sijui umeona. Ikawa kama vile ilivyokuwa kwenye vita vya Uhud, lakini zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu, tukirudi tena kwa yeye, anasema laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira, Mwenyezi Mungu amekunusuruni nyinyi Waislamu kwenye vita vingi. Wa yauma Hunaini, na ile siku ya Hunaini, idh a'jabatukum kathratukum, siku ambayo wingi wenu ulikushughulisheni, ulikupumbazeni, mkadhania kwamba mko wengi kuliko mara zote, mko 12,000. Lakini falam tughni ankum fiatukum shay'a, wingi wenu haukukusaidieni kitu. Hapa fadhaqat alaykumul ardhu bima rahabat, ardhi ikawa ndogo, yani huna pa kukimbilia, ndio maana yake. Pamoja na kwamba ardhi ilikuwa pana, basi fadhaqat alaykumul ardhu bima rahabat thumma wallaitum mudbirin, kisha mkageuka mbio, mnakwenda mbio. Kwa kweli Waislamu walisambaratika, hawajui wakimbilie mbele, hawajui wakimbilie nyuma, wanapigwa kote kote, mpaka Mwenyezi Mungu akampa amri mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afanye kama alivyofanya wapi? Badri. Tumeelewana eh? Akachota gao la mchanga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akalirusha kwenye uwanja wa mapambano. Sasa hiyo ni nucleus sasa. Mtu bora atumie silaha za mwisho. Ule mchanga kama ilivyokuwa Badri ukenda kwenye macho ya makafiri tu, basi ikawa wale kama pilipili hawaoni, macho yanawasha, ikabidi wanakimbia ovyo wao. Sasa Waislamu ndio wakawa madhubuti. Tena inasemekana walikwisha sambaratika, wengine wamejificha kwenye mapango ya mlima, wengine wako wapi. Abbas bin Abdul Muttalib yupo, akapiga ukelele kwamba yenyi maashara almuslimin, njoni tukusanyike tuilinde dini yetu sasa. Kwa hivyo wale walikuwa vichochoroni wakaja wakajiri organize, wakajipanga tena upya, wakapiga wakapiga wakapiga, wakashinda vita hivi. Tumeelewana eh? Ndio maana tunaambiwa laqad nasarakumullahu, hakika amekunusuruni Mwenyezi Mungu fi mawatini kathira, katika vita vingi, wa yauma Hunainin, pamoja na siku ya Hunain, idh a'jabatukum kathratukum, siku ambayo wingi wenu ulikupumbazeni, lakini falam tughni ankum fi'atukum shay'a, wingi wenu haukukusaidieni chochote kile. Fadhaqat alaykum al-ardu bima rahabat, ardhi ikawa ndogo ikawa nyembamba pamoja na ukubwa wake. Thumma wallaitum mudbirin, kisha mkageuka mnakwenda mbio. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasuli, si ndio? Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwa mtume wake. Ndio hapo ilipokuja nusura Mwenyezi Mungu sasa, alipochota mchanga kuutupa hapa, malaika wameshiriki 100 kwa 100. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, si ndio?
وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروا.
Hebu tena
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين
yapo tayari eh? Wa ala almu'minin
وأنزل جنودا.
lam tarawha. Kwa hivyo na kwa mvivu kusoma huko. Kwa hivyo thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, sawa sawa eh?
نعم.
Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake.
هي
Okay. Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwa mtume na Waislamu. Anzala Allahu okay. Sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, sawa sawa. Wa anzala junudan lam tarauha, si ndio? Na akateremsha majeshi ambayo hamkuwaona. Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu kwa mtume wake na waumini, kwa maana Waislamu. Wa anzala junudan lam tarauha, na Akakuteremsheni wanajeshi ambao hamkuwaona, kama katika Badri, yadhiribuna wujuhahum wa adbarahum, kule kwenye vita vya Badri tulivyosoma katika Anfal, wanawapiga nyusoni, wanawapiga migongoni mwao, jamaa wanakwenda zao mbio. Kwa hivyo waadhaba alladhina kafaru, na Mwenyezi Mungu akawaadhibu wale waliokufuru. Waadhaba alladhina kafaru yapa wadhalika jazau alkafirin, si ndio? Na hayo akawa ndiyo malipo ya wale wenye kukufuru. Kwa hivyo vita hivi Mwenyezi Mungu ndio maana akavitaja kwenye Qur'an, kwa sababu ilikuwa ni vita vya aina yake, vita ambalo jeshi la watu 12,000 tu, hawa Hawazin peke yake walikuwa 30,000. Thaqif idadi yao haikutajwa walikuwa ngapi, lakini ilikuwa ni jeshi kubwa sana. Na katika vita hivi kilichotokea kwanza, vita kuanza tu, kwanza Waislamu walisambaratika, lakini walipojipanga upya wakaanza kushambulia wao, basi kwanza wale 2,000 wale, unakumbuka wepi hawa wale Makureshi wale waliokuja kwa nia tofauti, hawa wote wakakimbia, wamerudi zao Maka moja kwa moja, wakaona hata hapa paingiliki hapa. Lakini inasemekana hata hawa 5,300 makabila mengine yale ambao nao ilikuwa imani zao 50-50, tumeelewana eh? Nao vile vile wengi wakarudi nyuma. Kwa hivyo Mtume akabakiwa na cream yake ile cream 700 na ngapi na 4,000. Tumeelewana eh? 700 Muhajirin, 4,000 Answari. Hawa hasa ndio ambao waliojizatiti kikweli kweli kumlinda na kuutetea Uislamu pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo vita hivi Waislamu wameshinda. Wa anzala junudan lam tarauha wa adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'u alkafirin, na hayo yalikuwa ndiyo malipo ya wenye waliokufuru. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha'u, kisha Mwenyezi Mungu akawasamehe wale ambao wamewataka, ala man yasha'u wallahu ghafurun rahim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Kwa leo inshallah tuishie hapa, tuendelee tena kesho tuone nini kilitokea kwenye baada ya kumalizika vita hivi vya Hunain. Mateka walikuwa ngapi? Mbuzi, ngamia waliotekwa walikuwa ngapi katika vita hivi, na Mtume aligawa vipi ile ngawira ile? Tumeelewana eh? Basi inshallah somo hilo litakuwa la kesho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi yanfa'una, rabbi